Watu wanasema eti malkia kutoka WCB Zuchu amemponza mtoto. Mtoto kaanza na ngoma kubwa, sasa hivi anashindwa kufikia ule ukubwa wa ngoma ambayo kiuhalisia ilimpa shows nyingi, ilimpa heshima kubwa sana kwenye huu muziki, lakini pia bado jina lake linazidi kutajwa kwa day after day kutokana na namna ambavyo Zuchu alitoa mchango mkubwa sana kwenye ngoma ya Afande ya Paten, lakini kwa sasa hivi amemponza kwa sababu hana comeback ambayo ataifanya itaivuka ile ukubwa, niseme itaivuka ile ngoma yake ya Afande au ukubwa wa ngoma yake ya Afande. Afande ni ngoma ambayo kiuhalisia si ngoma ya kwanza kwa Paten, lakini ni ngoma ambayo pengine itakuwa ni ya kwanza watu kumsikia wengine, baadhi ya watu watakuwa ni mara yao ya kwanza kumsikia Paten kupitia ngoma ya Afande, na kiuhalisia ni ngoma ambayo imefanya vizuri. Ni ngoma ambayo imempa milango mingi sana ya kupata pesa na pengine bado inamfungulia milango mingine, lakini wanasema Zuchu kamponza mtoto kwa sababu ameanza kwa piki ya juu, anashindwa kuifikia tena ile piki. By the way, mtoto ana ngoma mpya eh? Inaitwa Ningefanyaje. Ungefanyaje, ningefanyaje? Let me see here. Sasa watu wanasema mtoto atashindwa kuirudia ile Ungewezaje. Inaitwa Ungewezaje. Mimi nikasema ngoja tuje tuitazame hapa pamoja kwa umoja, alafu tukubaliane kama mtoto kweli atashindwa kurudi kwenye naniliu au ni Watanzania tu mna ile kasumba ya kwamba mtu akifanya vizuri na ngoma ya kwanza basi zinazofuata kama hajafanya kwa ukubwa ule basi mnaona si ngoma nzuri. Hii ngoma ni nzuri, lakini sijui kwenye mapokeo ya watu, ila trust me ni ngoma nzuri. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Nataka tufanye recap ya Dogo Paten kutoka alikotoka mpaka hapa alipofikia sasa hivi, na watu wanavyosema kwamba ana deni kubwa sana la kulilipa na pengine alikuwa hajawazia hilo deni. Karibu sana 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 sana. Niko na Silent Ocean, ndugu zangu wa Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Mfanya biashara huna cha kupoteza kama ukiagiza na Silent Ocean. Agiza nao sasa hivi, wanatoa mizigo yao kutoka Dubai, China, Uturuki, Marekani pamoja na India. Lakini pia wanaleta nchini Tanzania kwa usalama mkubwa sana na uaminifu sana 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 sana. Ukiagiza nao na kukumbusha kwamba haujapoteza. Lakini pia niko na Jizo Sound, familia kubwa kabisa ya Jizo Sound, na kukumbusha kwamba una kila sababu ya kusikiliza sound nzuri na kujivunia uzuri wa hiyo sound kwa sababu ni ya Kitanzania, yani imetengenezwa na Mtanzania, so we have to be proud of him. Francis Majizo niko naye hapa. Make sure unapata Jizo Sound kwa sababu kuna ukubwa tofauti tofauti, kuna mini, kuna portable, kuna kubwa kabisa. Make sure unapata sasa hivi Jizo Sound. Sasa niko nakwambia kuhusiana na huyu Dogo Paten. Dogo Paten ana ngoma mpya inaitwa Ungewezaje, ngoma ya mapenzi. Anaelezea mpenzi wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini ni mtu ambaye ana take advantage kwake. Unaona? Nafikiri huyu ndo yule yule ambaye alisababisha kwenye Afande awe anaiba kutokana na kwamba anataka ampe mchumba. Yote sababu ya mchumba, ndo maana mimi naiba Afande. Sasa hii ni video ambayo inaonekana kama yeye ni mwanafunzi na huyo dada ni mwanafunzi. Babake, sini inaanza, babake anampa pesa ya shule, kasome. Yeah, mimi nimeipata kwa shida. Nasoma lips zinavyoongea. Nimeipata kwa shida, make sure unasoma, tunza hii hela, you understand? Yeye hiyo hela yote kaenda kumpa mchumba huko chuo. Sijui chuo, sijui shule, lakini chuo, so amevaa nguo za nyumbani hapa. So ni video fulani hivi, sorry. Ni video fulani hivi ambayo amefanya Director Majagi, by the way. Big shout to Director Majagi, kwa sababu hii color ni cinematic, yani color fulani hivi nzuri sana. So Paten amefanya hii video na DJ, I mean, na Director Majagi. Alafu audio ni yule yule wa siku zote, the one and only Goodmaster, producer huyu ambaye siku zote amekuwa akifanya kazi na Paten. Sasa Hii ni ngoma ni nzuri tu wala haina shida, lakini watu ni kama hata ukiona comments wanasema huyu dogo bana ni genius sana, apewe support, lakini wengine wanamwambia I say huyu dogo ana kipaji walai, wa Kenya msimnyime likes. Wengine wanasema da, Zuchu amempa kibarua kikubwa sana, maana anatakiwa atoe ngoma ambayo itaizidi Afande. Lakini nakumbuka hili swali nimewahi kulielekeza kwa Harmonize kwamba anahisi anashindwa tuseme kuitoa Single Again, yani anashindwa kulipa deni la Single Again, lakini akasema no, zote ni ngoma zangu, sasa nawezaje kuzipambanisha? Single Again ilikuwa na era yake, na hii hapa ya sasa hivi sijui ilikuwa ni sherehe, sijui ni ngoma gani ambayo ilikuwa current ndo ameiachia. Akasema na hii ya sasa hivi ina era yake, kwa hivyo so kitu cha kusema eti ni deni sijui nini. Nataka nimpigie Goodmaster labda anielezee issue nzima ya wimbo ilikuwaje, wimbo wa Paten mpya, kama kulikuwa na shida yoyote. Na Goodmaster huyu hapa.
Halo.
Goodmaster,
Inakuwaje madam?
uko poa ndugu yangu?
Niko poa, si wewe?
Niko poa. Uko live hapa Rick Media ndugu yangu.
Ah, ndio.
Hapa tulikuwa tunaielezea ngoma ya Paten mpya, Ungewezaje?
Ndio.
Na baadhi ya watu wanasema pengine ngoma ya Afande ambayo kiuhalisia umeshiriki pia imemwachia deni kubwa sana Paten la kuja kulilipa kutokana na ukubwa wa ngoma yenyewe. Nataka kujua kulikuwa na ugumu wowote wa kuiandaa hii kazi kutokana na ukubwa wa ngoma iliyopita?
Ah, hapana, hakukuwa na ugumu wote kwa sababu hiyo nyimbo kwanza watu wasifananishe na Afande kwa sababu hiyo ni nyimbo ambayo tulipanga, yani Paten anaporudi arudi ni tofauti, yani aje na sound tofauti, aje na idea tofauti ambazo hazikuwahi kuimbwa sana kwa Kisingeli, na ndio maana hiyo nyimbo imekuwa hivyo ya.
Okay. Mhm. Okay. Kwa hiyo hakukuwa na uoga wowote kwa msanii mwenyewe kusema kwamba ile ilifanya vizuri na nimefanya na msanii mkubwa, hii inakuja kufanya mwenyewe, watanipokea?
Hiyo uoga ulikuwepo kwa sababu kutokana na umri wake pia, naye pia ni mgeni kwenye game vile vile, kwa hiyo uoga ulikuwa kawaida, na tulikuwa tukikaa sasa, da, nyimbo sijui yani nani alikuwa kama vile ana wasiwasi, lakini kwa sababu mablaza zake tulikuwepo, basi tulikuwa tunaelekea kushauriana ya mpaka kazi imekuja kukamilika.
Oye, na ulibahatika kuongea na Zuchu wakati mnaandaa hii ngoma, pengine labda kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Paten na Zuchu?
Ndio Zuchu naye kuna alipopigiwa Zuchu ile nyimbo alikuwa anayo kabla haijatoka, sababu ile ni sister, lazima tumtumie kama kuna cha kushauri anavyo, na kuna vitu alishauri japokuwa sivikumbuki, alikuwa anamshauri msanii na alifanya marekebisho nafikiri, lakini yalitoka kwa Sister Zu pia.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo Zuchu tulimshirikisha na kuna vitu alishauri.
Oh, yeah.
Yeah.
Na akawa anampa moyo kusema asiwe na uoga kwamba ngoma ya kwanza ilifanya vizuri na amemshirikisha msanii mkubwa.
Yes.
Oh, yeah.
Yeah, naye alikuwa anaongoza kwa ajili, yaani naye alikuwa anaongoza kumpa moyo pia Zuchu.
Okay.
Kumpa yeye moyo Paten yake.
Okay. Chochote cha kuambia Watanzania, ngoma tayari imetoka na pengine wanaweza wakaanza kuzifananisha hizi ngoma kama producer wa ngoma zote, chochote?
Cha kwanza kabisa nipende kuwashukuru Watanzania kwa sababu wamefanya kitu kikubwa, kwa sababu dogo ametoa nyimbo jana mpaka sasa hivi ina 100K YouTube na pia ipo trending.
Mhm. Mhm.
Nafikiri mara mwisho nimeangalia ilikuwa kama ipo namba 10 hivi. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni wimbo wa pili, hapo dogo yuko peke yake, kwa hiyo wamemsupport vya kutosha.
Mhm. Mhm.
Pia vile vile waendelee kumsupport kwa sababu tunahitaji sana support yao Watanzania.
Oh yeah.
Yeah.
Good Master, asante sana ndugu yangu.
Shukrani.
Kazi njema. I hope mmemsikiliza producer. Kumbe uoga ulikuwepo kwa Paten, lakini Zuchu alimtia moyo mdogo wake, na pengine ulikuwa unawaza kwamba pengine walikosa option ndio maana wakaja na hii. Hapana, walipanga kwamba dogo aje kivingine na ndo amekuja na ngoma hiyo. Umemsikiliza producer hapa. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry na behind the camera ni Juma Koba KB Pixel.